Madhumuni yetu ilikuwa kuja kuwashukuru, lakini kuwashukuru kwetu kwanza kwa kutuamini mkatupa dhamana hizi mlizotupa. Kwa hakika kwangu mimi na kwa wenzangu hili ni deni kubwa sana. Mimi nalichukulia kwa uzito wake. Kuna watu waliogopa nisifike nafasi hii na walifanya juhudi kubwa kweli kweli. Na mimi leo naomba niwaambie, kuna bwana mmoja anayegopa kila tukisimama, alitoa milioni 100 kuhakikisha kwamba mchakato wetu wa mkutano mkuu wa uchaguzi unaparaganyika. Na hii sio Saiti al-Khabari, wala sio maneno ya kijiweni. Tunao kwa ushahidi, na tulipolipata tukalifikisha kwa vyombo vinavyohusika na wakalifanyia kazi, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaizima dhamira yao. Sasa nyinyi mnaweza mkaona kwamba ni jambo la kawaida. Tulichagua, leo tuna mwenyekiti, tuna makamu mwenyekiti, tuna na wengine. Lakini kwa wengine ilikuwa zahma kubwa kweli kweli, mpaka mtu kutaka kutoa milioni 100 kununua mtu aende akafungue kesi ili uchaguzi wetu mkuu usimame, angalau apate kupuma zaidi, apate kupumua zaidi. Makamu hapa alieleza vizuri, kama hamjawahi kuyasikia naomba tukayatafute. Alieleza tulikotoka mpaka tulipofika, lakini tukasema hawa wenzetu hawatuelewi, kwa sababu kwao wao hivi serikali ni biashara, biashara nini ni utawala. Kwa sababu ukitizama hasa kibinadamu, sisi ni chama, sio tunaoshikilia serikali, au vipi? Sisi sio tunaoshikilia serikali. Wewe uliochukua dhima kwa Mwenyezi Mungu, uliojipa utawala kwamba utaisimamisha nchi hii imetoka kwenye mashaka, ulikuwa wewe ufanye bila ya kusukumwa. Isionekane haya tunayoyataka sisi nchi hii turekebishe kama kwamba ni madai yetu sisi. Hakuna tunachodai sisi chetu binafsi au cha chama chetu binafsi. Tunadai mambo ya nchi yarekebishwe, nchi ipate kwenda, ili tutoke kwenye umasikini huu, dibu hili la umasikini. Ndio madhumuni. Hakuna chochote tunaposema mwananchi apewe zana ID, apewe cheti cha kuzaliwa, ni haki yake. Hatudai cha chama, hatudai letu binafsi. Haya ni mambo kiongozi, kama kweli una uongozi, kama kweli unajifahamu, haya ndiyo mambo ya kuyasimamia. Ukasema hii nchi, wanyonge wa maskini wa nchi hii wana dhiki, haya ndio ya kuyatoa, ya kuyasimamia, ukawaondolea dhiki hii. Haya hakuhitajia atokee mtu aje akupembejee, useme hili nitakubali, hili sitokubali, wenzangu wanaona labda mie nawakubalia nyie sana. Ala, haya mambo ya ajabu, haya mambo ya kituko kikubwa. Haya ndio uongozi. Uongozi si kupepea bendera. Uongozi ni kutatua shida za wananchi, kutatua shida za nchi, ama sivyo jamani? Sasa leo huzitatui, anakuja mwenzako kukwambia bwana, kuna hili, watu wana shida hii, pia mzito unavuru, una... Sasa wewe vipi tutashirikiana na wewe? Hii GNU sisi kwetu sisi la yanfau wala yadhuru, haitu fai wala haitudhuru. Tukiwemo sawa, tukitoka tulidhani tuwemo, tusaidiane na wenzetu, tutengeneze. Sasa chama chetu ukifika pale kasema tunaona hawa wenzetu wazito, bora sisi tukae pembeni, hebu tujipange, maana tukiwemo watu tunawapa impression huko duniani Tunawapa dhana mambo yanakwenda vizuri, au sivyo? Kumbe chapa chapa, hujui kikoi, hujui kilemba. Kwa hiyo tukasema, lakini tukasema tuwape wenzetu fursa. Tumekwenda kwa viongozi, tumewaambia jamani, sasa si mambo ya kuzungumza tena, tushazungumza miaka 4 inapita, watu wana hofu, wana wasiwasi, na hakuna dhulma kubwa kumfanyia mtu kuliko kumnyang'anya kesho yake. Kwa kawaida kesho mtu aitamani ifike, si ndio? Sasa leo mtu kesho anaiogopa kwa sababu ya kujua vitendo na unavyovipanga. Tuwafanyie watu wawe na matumaini, wawe tamani kesho ifike. Tumekwenda, tumewaambia, tumewaeleza. Sasa kama mnataka 1, 2, 3 haya yatekelezwe. Hatuwezi kuja kukaa mezani tena tukasema ama au. Vyeti vya kuzaliwa, zana ID, uandikishaji, hii hadithi ya kura siku mbili hii, mambo haya ya kijahili hayawezekani. Sekretariat ya tume, mfumo wa uchaguzi na mambo mengine haya yarekebishwe. Sisi tumetoa muda. Uungwana, madamu mwenzako kasema haya ni mambo yanayotekelezeka, wacheni na sisi tujipange. Tunawapa muda mjipange. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, hatujaghairi, tumetaakhari tu kidogo kwa sababu hiyo tuliyoeleza. Uamuzi wa chama chetu uko pale pale, hatukuridhika na utekelezaji. Tunawaambia tutajitoa katika GNU.